Shukrani za dhati kwako mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa HabariKwanza, hapo kila siku unakaa pamoja na sisi kujipatia information lakini pia updates mbalimbali. Mimi nikupe asante ya nguvu sana kwa kuwa umefanya jambo jema na umefanya uamuzi sahihi. Lakini ambacho hujakifanya na nakusihi ukifanya, subscribe YouTube channel ya HabariKwanza ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia information hizi pindi tu tunapoziweka kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Naitwa Peter Sawe kutokea HabariKwanza. Na mpenzi mtazamaji, taarifa ambayo nao siku ya leo ni taarifa ambayo inamhusu mwanaharakati wa sheria Fatma, ambapo kwenye ukurasa wake wa Twitter ameibua utata kwamba kuna njama ambazo zimepangwa ambapo zinamzuia asihudhurie maadhimisho ya sheria ambapo atafanyika Februari 6. Mwanaharakati huyo wa sheria Fatma alianzisha madai hayo kwenye akaunti yake mtandao wa kijamii akidai kuwa wamepigwa simu na watu kutoka Ikulu ambao hawakutaja jina na kuambiwa kwamba awasilishe hotuba yake aliyoipanga kuisoma siku hiyo lakini asihudhurie. Lakini mkuu wa kurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Gerson Msigwa amesema kwamba madai hayo yanatakiwa kupuuziwa, lakini pia amenukuliwa akisema kwamba unataka mimi nithibitishe au nikanushe habari ambazo ziko hewani? Mimi sitafanya hivi, ila mwambieni yeye, yani Fatma, athibitishe hicho anachokidai kinafanyika. Hayo maneno aliyasema Msigwa. Lakini katika akaunti yake ya Twitter Fatma amedai kuwa jana kuna watu waliojitambulisha kuwa wanatoka Ikulu na ambao wanaandaa mipango ya kutaka kuathiri ushiriki na uwepo wa sherehe hizo kila mwaka. Fatma alidai kuwa maofisa hao walimpigia simu mtendaji mkuu wa TLS Caleb Gamaya wakimtaka afikishe ujumbe kwa Fatma kwamba hatoruhusiwa kushiriki katika sherehe hizo. Kwa mujibu wa mwanasheria huyo, Gamaya aliwataka wampigie simu Fatma kumfikishia ujumbe huo, lakini walisisitiza kuwa amfikishie. Alisema kwamba maofisa hao walimpigia tena Gamaya, mara hii wakimwalika Ikulu kuhudhuria sherehe hizo za kuapishwa kwa majaji wapya walioteuliwa na Mheshimiwa Rais. Fatma anadai kwamba Gamaya alimjulisha kuhusu mwaliko huo na kumuuliza inakuwaje aende yeye Gamaya na wala si rais wa TLS Fatma mwenyewe, lakini Fatma akamwomba Gamaya aende. Katika ufafanuzi wake, Fatma alisema kwamba siku ya kuapishwa kwa majaji hao, Gamaya alifuatwa na watu ambao walimuuliza kama amepata simu kutoka Ikulu. Lakini pia Fatma alisema kwamba Gamaya aliwauliza ni simu gani? Akaeleza ni kuhusu kumpa taarifa Fatma kuwa hataweza kuhudhuria sherehe za siku ya sheria. Alisema kwamba watu hao walisema kwamba Fatma atakuwa na hotuba ambayo angependa kuisoma siku hiyo, anaweza kumpa mtu mwingine aifanye hivyo. Kwa mujibu wa Fatma, Gamaya aliwaeleza kwamba Fatma ni lazima atahudhuria kwa kuwa tayari ni rais wa TLS na walishapokea mwaliko rasmi kutoka mahakama ambayo kimsingi ndiyo wenye shughuli. Alisema kwamba watu hao wakasisitiza kwamba Fatma apewe ujumbe wa kutohudhuria sherehe hiyo na kwamba kama Gamaya anashaka amtafute msajili mkuu wa mahakama Catalina Rivocati. Alipoulizwa, Catalina alithibitisha kutuma mwaliko huu na akisema hiyo ni desturi ya mahakama kila mwaka inapoandaa sherehe za sikukuu ya sheria. Kuhusu kupokea maagizo hayo kutoka Ikulu ya kumtaka atengue mwaliko huo, Catalina alisema hajapokea kabisa. Lakini pia Gamaya alisema kwamba kilichosemwa na Fatma kinatosha. Kuhusu nia ya kuhudhuria licha ya uwepo wa maagizo hayo, Fatma alisema nitaenda kwa sababu kuna mwaliko rasmi wa mahakama ambao ndio wenye sherehe hiyo. Mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye YouTube account yetu, lakini pia usisahau kushare video hii na ndugu yako, rafiki yako na mtu yeyote yule ambapo unahisi taarifa hizi ni za msingi sana kumfikia. Mpe nawe taarifa hizi ambazo umezipata vizuri kabisa kutokea HabariKwanza. Hii ni HabariKwanza 2019. Sisi tunaamini kwamba huu ni mwaka wetu wa mafanikio. Nilikuwa na Peter Sawe. Bye bye.